Usaliti wa ndoa ulivyotoa uhai wa Sam Abraham. Mnamo Oktoba 13 mwaka 2015, kijana mwenye umri wa miaka 33 Sam Abraham mwenye asili ya India alipatikana amekufa katika chumba chake cha kulala. Mtaalamu huyo wa IT kutoka Kerala aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya Epping, Melbourne, anapoteza maisha usingizini, huku taarifa ya awali ikidhaniwa kuwa alipata mshtuko wa moyo. Baadaye ikagundulika kuwa kifo cha Sam Abraham hakikuwa cha kawaida, ni mipango ya binadamu ndiyo ilifanyika na yeye kuondoka duniani. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa alikufa kutokana na kuwekewa sumu ya cyanide iliyoathiri ini lake na kupelekea kifo papo hapo. Nani alihusika na kwa nini? Sam Abraham alikuwa na mke anayeitwa Sofia na mtoto wa miaka 7 wakati huo. Kabla ya kumuoa, baba yake Sam alipinga sana kijana wake kumuoa binti huyo wa polisi. Upande wa Sofia alitishia kuwa atajiua kama kuna mtu atayeleta pingamizi la yeye kuolewa na Sam Abraham. Hapo ilibidi baba wa Sam alegeze kamba kidogo, mwanaye amuoe Sofia, maana asije akajitoa uhai. Wakati wote huo Sofia alikuwa penzini na kijana mwingine anayeitwa Aaron ambaye walipendana sana, lakini yeye alichagua kuolewa na Sam baada ya Aaron. Sofia na Aaron kama Salan walikuwa marafiki toka utotoni. Baadaye Sofia alimfuata Aaron huko Melbourne kwa kisingizio cha kupata kazi kupitia dada yake aliyekuwa anakaa kule. Wakati huo Aaron alikuwa kashaoa tayari na ana mtoto pia, ila waliendelea na penzi lao rasili na mke wa Sam. Sam wakati yupo India alitengeneza mazingira naye akapata kazi jijini Melbourne na kujiunga na mkewe na mtoto wake. Pasina kujua kuwa anaenda kuharibu mipango ya watu, Sam anaingia mtegoni, anaenda kuharibu penzi la mkewe Sofia na Aaron. Swali ni je, Sam Abraham aliuawa vipi? Na polisi walijuaje kama haukuwa mshtuko wa moyo? Polisi walifungua jalada la hofu ya mipango ya kifo cha Sam baada ya mke wa Aaron kuwapa taarifa juu ya kifo cha Sam hakikuwa cha kawaida, kilikuwa chenye utata kwa kuwa yeye alishajua mumewe anatembea na Sofia. Polisi wakaanza kufanya kazi na hapo ndipo wakagundua Sofia alishafungua majalada ya madai ya fidia na stahiki za pesa za mume wake, ikiwa ni muda mchache tu toka Sam amefariki. Yaani zinapita wiki kadhaa mtu amefariki, wewe unafungua majalada ya kuomba stahiki na fidia za mume wako. Hii inashangaza sana. Pia walikuja kuona gari moja ya Sam ilibadilishwa jina na kwenda kwa Aaron. Hapo ndipo wakapigia mstari wa maneno aliyosema mke wa Aaron. Kwa kuendelea, walikuta jumbe za mapenzi kati yao. Aaron na Sam walikuwa wakichati, wakiongea meseji za mahaba muda wote wakati Sam yuko na mkewe Sofia. Polisi pia walikutana na jaribio la kwanza la kuuawa kwa Sam, na hili tukio lilikuwa la kuuawa kwa mikono. Aaron alimvamia Sam kwenye parking na kumkata na kisu mkononi na sehemu ndogo ya shingo na kukimbia. Alikuwa amevaa mask siku hiyo, hakuweza kutambulika. Njama za kumuua Sam ili wao wawe huru kwenye penzi liliendelea mpaka pale walipokuja na wazo la kumwekea sumu. Ndipo Sofia akachukua juisi ya chungwa iliyowekwa cyanide. Ndipo Sofia akachukua juisi ya machungwa iliyowekwa cyanide na kumpatia mumewe anywe. Pasina kujua lolote lile, Sam Abraham anainywa juisi ile na kwenda kupumzika. Hakuamka tena baada ya hapo. Waendesha mashtaka walidai mpango wa mauaji ya pili ulitiki. Yalienda mbali kabisa, kwani Sofia alimpigia simu Aaron baada ya kumaliza kazi, akamwambia nishamaliza kazi, nimempa sumu huyu, amelala sasa. Aaron akaja nyumbani kuhakikisha tukio hilo, akachukua juisi iliyosalia kwenye glass na kumnywesha marehemu. Sam hakuweza tena kwa kuwa alishafariki. Hapo wakapigia mstari kuwa jambo lao limetiki. Bila uoga na wasiwasi, usiku ule Sofia alilala kitanda kimoja na mwili wa Sam pamoja na mtoto wao. Asubuhi akaamka na kupiga yowe za kilio juu ya kifo cha mumewe. Hala, dunia ni ajabu sana. Mnamo Februari 2018, jopo la majaji Mahakama Kuu ya Victoria iliwapa wote hukumu ya mauaji. Kesi hii inasalia kuwa mfano wa kushangaza wa usaliti unaoendeshwa na shauku na kutekelezwa kwa uangalifu. Tunapokuwa ndani ya ndoa inabidi tuwe makini sana. Jitahidi sana usioe mke wa mtu, oa mke wako. Maex wanaharibu sana ndoa za watu.